Nyota njema huonekana asubuhi, wahenga walisema. Na leo Esta TV imekuletea nyota ambaye alionyesha uwezo wake toka akiwa mdogo mno. Huyu si mwingine bali ni Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Ni ukaribishi katika historia ya mwanadada huyu aliyepata umaarufu mkubwa ndani na nje ya nchi katika tasnia ya filamu. Langu jina ni Fatna Suleimani. Karibu. Elizabeth Michael maarufu kama Lulu alizaliwa tarehe 16 Aprili mwaka 1995. Ni mwigizaji wa filamu kutokea hapa Tanzania. Elizabeth Michael alizaliwa katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mama yake mzazi anaitwa Lucretia Kalugira, huku baba yake mzazi anaitwa Michael Kimemeta. Baadaye alijiunga na elimu ya msingi katika shule ya Remnant Academy ambapo alimaliza elimu yake ya msingi hapo. Lulu alipata kusoma Perfect Vision High School, St. Mary's High School kwa ajili ya elimu yake ya sekondari. Baadaye alijiunga katika chuo cha utumishi wa umma Tanzania TPSC akisomea kozi ya stashahada ya rasilimali watu wa utawala, yaani Diploma in Human Resources Management. Kazi ya uigizaji alianza kuigiza akiwa na umri wa miaka 5 mnamo mwaka 2000. Baadaye alijiunga na kikundi cha sanaa cha Kaole Group ambapo alikuwa pamoja na Steven Kanumba, Vincent Kigosi, Mwanaidi Suka na wengine wengi ambao aliigiza tamthilia nyingi za runinga kama vile Gharika, Taswira, Zizimo na nyingine nyingi ambapo alikuwa akitumia jina la Lulu. Jina hili limekuwa maarufu mpaka leo. Baadaye alianza kuigiza filamu akiwa bado na umri mdogo, ambapo filamu yake ya kwanza ilikuwa ni Misukosuko akishirikiana na Jimmy Mponda. Mnamo mwaka 2006 aliigiza filamu iitwayo Wema iliyoandaliwa na Game Festive Quality na baadaye filamu nyingine nyingi kama Family Tears, Reaper of the Tears, Passion, Dangerous Girl na nyingine nyingi. Mpaka sasa amepata kuigiza filamu zaidi ya 30. Pia alipata kufanya igizo la redio lililoitwa Wa Hapa Hapa akitumia jina la Mainda lililoandaliwa na Media for Development International wakishirikiana na ubalozi wa Marekani, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii pamoja na chuo cha Johns Hopkins University Center for Communication Programs cha Marekani. Igizo hilo liliongozwa na Marekani afanyie shughuli zake Afrika, Bwana Jordan Riba. Pia katika mradi huo huo wa Hapa Hapa alipata kuigiza katika video mbili za wasanii Lady Jaydee iitwayo Shamba na Yainika iitwayo Changanya. Mradi wa Hapa Hapa ulikuwa na lengo la kuelimisha jamii juu ya malezi bora ya mtoto katika kipindi cha ukuaji. Mnamo Agosti 2013, Lulu alizindua filamu yake iitwayo Foolish Age ambayo ni filamu yake ya kwanza kuitayarisha mwenyewe. Ilizinduliwa katika ukumbi wa Mlimani City uliopo Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mamia ya watu. Foolish Age ilifanya vizuri sokoni na ilipata kuonyeshwa katika tamasha kubwa la kimataifa la filamu Zanzibar International Films Festival na baadaye kuteuliwa kuwania filamu inayopendwa, na Lulu alishinda mwigizaji wa filamu wa kike anayependwa kupitia filamu hiyo katika tuzo ya watu 2014. Mnamo mwaka 2015 alizindua filamu yake ya pili kama mtayarishaji iitwayo Mapenzi ya Mungu. Filamu hiyo ilionyeshwa katika tamasha la filamu la kimataifa la Zanzibar ZIFF Na mwaka 2016 ilishinda filamu bora ya Afrika Mashariki katika tuzo za Africa Magic Viewers Choice Awards zilizofanyika Lagos, Nigeria. Lulu amewahi kuwa mtangazaji wa kipindi cha runinga kiitwacho Watoto Wetu kilichokuwa kikirushwa na runinga ya ITV Tanzania akiwa na umri mdogo mnamo mwaka 2004 mpaka 2007. Pia mnamo mwaka 2014 na 2015 alikuwa mtangazaji wa mashindano ya kutafuta vipaji vya uigizaji Tanzania yaitwayo Tanzania Movies Talents. Lulu 2013 mpaka 2014 alichaguliwa kuwa balozi wa tamasha la filamu liitwalo Dar Films Festival lililofanyika Dar es Salaam. 2015 alifanya kazi ya kampuni ya simu ya Airtel Tanzania kama mtangazaji wa kipindi cha Airtel ya Tosha TV Show. Pia alikuwa ni balozi wa kampuni ya Paisha Tanzania iliyokuwa inahusika na ufanyaji wa biashara mitandaoni. Pia aliteuliwa na kampuni ya Hengang Baby Product and Sanitary Company ITD kuwa balozi wa Freestyle Napkins, bidhaa za wanawake kwa miaka miwili. Pia alikuwa balozi wa Sinema Zetu International Films Festival, tamasha la filamu linaloandaliwa na channel za Sinema Zetu ya kampuni ya Azam. Kwa sasa Lulu yuko na mahusiano ya kimapenzi na mkurugenzi wa TV wa radio ya EFM Mr. Majizo. Natumaini umepata kujua historia ya mwanadada huyu nguli katika tasnia ya filamu. Na kusi usisahau kusubscribe, kushare YouTube channel yetu. Langu jina ni Fatna Suleimani. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.